Inafanana
Wapi unafanya?
yaani kama hii lakini haikuwa juu. Ile iko kama kwa chini kidogo.
Wewe si umesema napajua jamani.
Si nimekuja siku nyingi sasa.
Siku nyingi lini? Wewe umesema napajua ramani yote naijua. Nongwe kweli. Kumbonera huko. Tuvuke. Kwa hapa kweli?
Ulinifundisha.
Ah.
Tumeona mwaka ngapi ulinifundisha?
Amna, amna.
Unanisemea Kiruga.
Ah ah.
Wewe akili una sana.
Sema sasa ni wapi? Tusije tukapotezana.
Nilazimisha bana nifuate mimi.
Haya. Twende, usije ukanipoteza.
Unatembea kama vikamatwa.
Mimi nikafikiri unapajua.
Unatembea ka ndama.
Nakwambia usije ukanipoteza.
Yaani mke wangu bwana kusema kweli. Yaani
Wewe tatizo najua tucheka tu.
umelemaa kwa ushamba.
Hamna ushamba nani? Sasa tunaenda wapi huko? Tunaenda wapi tusije ukapoteza tena?
Wewe mkia unatakiwa ufate. Wewe ni mkia. Mkia bwana unafuata mwili.
Tatizo umeanza ucharuko.
Charuko nini? Wewe unaniambia mcharuko nini? Unaniambia mimi mcharuko?
Tatizo wewe usikupotea potea.
Ah, unaniambia mimi mcharuko? Ah, nasema unaniambia mimi mcharuko?
Ah.
Wewe mimi mcharuko nakuuliza. Mimi mcharuko?
Tatizo umeanza kule kule kunipoteza.
Unipoteza si unanifuata mimi?
Ah, kuhusu bwana.
Wewe wapi? Jamani!
Ah.
Jamani! Ah! Nasema eh! Jamani! Bwana bwana tangu lini?
Karibu.
Nikasema jamaa yani hataki kuzeeka kabisa. Nikasema jamani kuna nini tena huko, kuna ajali, kuna kitu gani kinaendelea?
Akili hana huyu.
Mama amestuka.
Ananipoteza.
Mama amestuka akasema we kachukue panga uko nje. Nikamwambia ah, sina namna kusikiliza hivi haya.
Dada yako.
Jamani, karibuni ndani. Karibuni ndani sana.
Karibu.
Karibuni.
Ah.
Begi.
Huyu nani? Ndio maana nakwambia shemeji yako akili hamna humo. Sasa yeye anaacha tena vitu. Yaani huyu bwana. Na tabu mimi. Mimi shemeji yako matatizo makubwa sana.
Kanipoteza, tungeshafika muda.
Pole shemeji sana. Pole sana.
We.
Basi nywele hataki kusuka. Kwanza yuko hivyo hivyo, haya simuelewi. Yaani
Nakuja mara moja.
yaani kwa kweli. Asi.
Sasa
Yaani madaya kama nyumba.
ya pale nani?
Pale pale tuposhukia pale.
Afu kushuka huko chini.
Kushuka huku chini.
Kama nakwenda mji toka kule.
Ah! Jamani.
Sasa hii ndio Dar es Salaam. Dar es Salaam kama Mbulaja. Dar es Salaam Bulaja kabisa, Bulaja.
Kama ulaje nini sasa?
Ndio Mbulaja kama kule nani kwa Basongo.
Ndio. Yuko vile.
Sasa
Unaishi mjini lakini uko vile vile.
umeleta mfurugano na wewe sasa.
Basi bwana.
Sikiliza tuongee vitu vya maana. Hapa nikaona roho yangu haikubali kabisa, amani haipo. Mimi nitakaaje kwingine, wewe unakaa kule kule bara. Maisha huku yanachangamsha akili. Ndio nimeenda, unajua nilifanya kazi kwenye shirika moja la wazungu, kampuni. Hawa wazungu walikuwa wananilipa vizuri, wakaniachia na urithi.
Wao wameondoka.
Mimi si ndio, mimi nilipokuwa nakaa ndio nataka nikupeleke wewe ukae. Na hapa wameniachia na hapa. Kwa hiyo nikaachiwa mpaka nyumba hii na hao wazungu. Nilikuwa mfanya kazi bora. Walikuwa wananielewa na nikubali. Mimi
Kwa hiyo maana unataka kuniambia wewe ulikuwa korokoroni?
bwana, korokoroni tena saa ngapi?
Kwa hiyo ulikuwa nani mlinzi?
Nani? Mimi nilikuwa Nani msimamizi wa na walinzi na wasimamia na wale wanaomwagilia nyumba, eti nyumba wanaomwagilia maua na mimi. Alafu wazungu wale walikuwa ni kiwanda cha kuku, cha mifugo ya kuku. Mimi ndio nasimamia, wananituma na huku na huku na huku. Zamani walikuwa wanasema messenger, kwa hiyo mimi ndio nilikuwa messenger wa kufuatilia shughuli zote, ndio messenger.
Yaani wanaita boy.
Sasa boy wakati mimi ni mtu mzima, sio boy. Boy sina ina maana na kwa
Nilikuwa sijaelewa hapo.
mimi ni mtu mzima, mimi ni mani, sio boy.
Mani.
Hiyo sio boy, sio kwamba nilikuwa mtumwa. Boy si mtumwa.
Ulikuwa mtumishi. Sasa yaani siku hizi mtumishi.
Mtumishi, mtumishi.
Mtumishi wa mzungu.
Sasa
Hajakuachia mbwa.
hapana.
Hajakuachia farasi. Sasa angekuachia farasi sasa, yaani tunatesa, tungekuwa tunatesa yani.
Nikataa.
Yaani tungetesa kweli. Kwa sababu gani? Farasi ni adimu.
Ile nafuatilia gari. Walisema kuna gari liko sehemu waliliweka, lilikuwa linatengenezwa. Na walisema nitachukua. Ila siri yetu kwa mke wangu nimwambia vyote hivi nimenunua vya kwangu. Watu.
Kwa hiyo kidogo mdanganye, si dhambi hiyo.
Si unajua
Sasa hiyo kwa kweli Mungu hataki.
hapa lazima mtu jiongee.
Uongo?
Sasa
Na mimi nilivyofundishwa na mzazi wangu, uongo ndo nimekataa katika vitu nilivyokatazwa.
hawa watu lazima uishi nao kwa akili, unajiongeza, baadaye ndo nakuja kuweka mambo sawa. Wakati wote tumeshika laini, we bwana we. Sasa mimi
Ule utaratibu uko vile vile. Hiyo makazi uko vile vile.
ndio maana nataka nikakuonyesha. Tumefanya maandalizi na nitakaa pale, mimi nitakaa hapa hapa, mambo maisha mengine yataendelea.
Jamani.
Mimi ningataka swala utoke kule.
Utaratibu wa kunipa yani sina nini, yani unakamilisha kabisa, una ni azima.
Asi ndio nakupa kabisa.
Mungu atakuongezea, Mungu akujalie, Mungu akupe zaidi, Mungu akupe gari, Mungu akupe nyumba, Mungu akupe visima vya maji, Mungu akupe umeme, Mungu akupe TV, Mungu akupe jokofu, Mungu akupe friji.
Sio kabisa sio kabisa kabisa.
Yaani kwa kweli yote yote.
Nasema hivi.
Ai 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 sana.
Wewe nisikudanganyi uliko kwenda kwingine. Hapo ni kwa muda, utakaa kwa muda. Ni utaishi kama kwako tu, lakini sio mali yako.
Aha.
Zawadi huwezi kugawa na kwa mwingine. Mwiko na ni marufuku. Zawadi yako nampa zawadi mwingine. Umeona? Usinielewe hivyo.
Imekwisha.
Umeelewa?
Sawa.
Sio kajisahau yaje kutuletea matatizo wakati wa baadaye. Na ikiwezekana tutaandikishiana. Sheria ifuatwe.
Basi wewe moyo wako kwa kweli mfupi. Mpaka kuandikishiana.
Mfupi nimekutumia ni nauli umekuja, nimekufanya wema wote tena bado mimi moyo wangu mfupi.
Basi amkwisha. Mimi na wewe watani. Mimi na wewe kutaniana kila wakati.
Ila jitahidi sasa tuache hayo.
Nishazoea hivyo.
Huku ni mjini. Hili li jamaa hili. Hili li jamaa hili na maisha ya mjini wapi na wapi sasa.
Sasa huko sio kuna
Ufanye mazoezi ya kuacha ndani itumike wakati wa tahadhari.
sio kila wakati waporaji huku ndio wengi. Huko sio wanapora sana.